Thabiti Abduli, mtoto wa Ilala, mkono wa mwanaume mkombozi.
Yep.
Umeondoka Town Classic Band hivi sasa, changamoto ni nini?
Ndio. Town Classic mimi naweza kusema sijaondoka kwa sababu sina maandishi ambao yameniondoa Town Classic. Mimi ninavyojua meneja wangu ameniambia ni subiri kwa sababu kuna vitu, kuna mkataba ule ambao tumesign nilitaka ubadilishwe kwa sababu naona kama unanibana sana mimi, na mimi sitaki niwakwaze kwa sababu mwanzo waliheshimu uwepo wangu wa Town Classic. Kwa hiyo na mimi ili twende sawa, nikaongea na meneja, akaniambia bwana, mimi nilimuomba naomba iwe hivi na hivi na hivi na hivi, akalipokea vizuri. Kwa hiyo ilibidi alifikishe kwa uongozi then wanirudie basi, lakini kimya mpaka leo.
Lakini watu wameshaanza kuona kwenye show za wapinzani wao Tukuyu Sound. Sasa unaposema hujahama inamaanisha nini?
Of course mimi ni msanii na mimi naishi kwa sababu ya mziki. Kwa hiyo siwezi kukaa nyumbani nisubirie jibu, nitajibiwa leo, nitajibiwa kesho, wakati bendi nyingi zinanihitaji. Yaani mimi nikisema saizi niseme nifanye tu kazi sehemu yoyote, yani siwezi kukaa njaa. Na niliheshimu hilo kwa muda wa mwezi mmoja, lakini nilivyoona kimya kinakuwa kingi, basi imebidi nikawa support wenzangu kwa sababu ni bendi ambayo ndo nilianzisha mwenyewe Tukuyu Sound. Hivyo
Kwani mkataba wenu wa awali wa Town Classic unakuruhusu kucheza na bendi nyingine?
hauruhusu, lakini sasa niko nyumbani.
Sasa si wewe umevunja rasmi?
Mimi sijavunja, yani sijavunja. Mimi naweza kusema wao ndo wamevunja.
Kwani uliwarejea tena kuwauliza vipi, mbona kimya?
Ya, nilifanya hivyo.
Wao waka.
Wameniambia nisubiri.
Kwa nini usiendelee kusubiri?
Alafu nakula nini?
Kwani mkataba unasema ukisubirisha ulipwi?
Hakuna hicho kipengele.
Pole sana.
Nashukuru. Kawaida. Mimi ukinisimamisha mimi sasa nachura, ukinipiga teke unaniongezea mwendo.
Sasa uko Tukuyu Sound sasa na ambako Papii Kocha hayupo. Unaonaje maisha bila yeye? Yani Kalala Junior mtupu.
Papi ni jina, lakini kikazi Tukuyu bado inafanya kazi vizuri, tena vizuri zaidi ya hata alivyokuwepo yeye Papi, kwa sababu wale ni wakurugenzi, hawasimami stejini muda wote. Naweza kusimama stejini nyimbo moja mbili, lakini kazi kubwa wanafanya watu wengine. Kwa kuna nguvu ambayo imeongezeka na kina sisi ndo tuko pale sasa hivi tunaendelea kufanya makamuzi, yani zidi ya vile ambavyo ameiacha yeye.
Kuna kitu gani kingine kipya kinaendelea hivi sasa ndani ya Tukuyu Sound?
Tunaenda mazoezini sasa hivi, kuna nyimbo mpya ambayo binafsi nimeshaiandika, naomba nitangaze kwako rasmi. Hii nyimbo nimeshirikiana na mzee wangu mzee Kabungo. Nyimbo inaitwa Kunguru Afugiki.
Du.
Yes.
Na sio dongo hili.
Hapana, ni nyimbo tu za kawaida. Mbona hata nilivyotoa Shemdaring watu wakasema hivi na hivi na hivi. Ni nyimbo tu katika ujumbe, kutangaza jumbe kwa raia ili mradi watu wapate mziki mzuri.
Lakini una lipi la kusema kwa Papii Kocha huko alikoelekea?
Mimi namwamini sana Mwamba. Papi ni mwimbaji, Papi mwanamuziki. Yaani tunapozungumzia wanamuziki, Papi ni moja kati ya wanamuziki ambao ni bora, wanajielewa, wanaweza. Town Classic ya The Big Boss Patrick Case ameramba dume. Naweza kusema ameramba dume. Kwa hiyo washikane na iwe kwa kipindi kirefu, isiwe ameenda mara moja alafu tena kesho kesho kutwa akairudia bendi yake. Lakini mimi na Jembe namtakia maisha mazuri, kwa sababu maisha bado yanaendelea. Mtaani tunapiga story, hizi ni kazi tu.
Papii Kocha leo ametambulishwa rasmi na Town Classic, na miongoni mwa salamu zake amesema ametoka sehemu sahihi, amekuja sehemu sahihi zaidi. Unamwambiaje?
Unajuaga pesa bwana, pesa inakupa jeuri ya kuzungumza chochote. Unaposema umetoka sehemu sahihi lakini ulipokwenda sahihi zaidi, mimi nafikiri hiyo ni jeuri ya pesa. Kwa sababu pale alikuwa anatafuta mwenyewe, sasa kule anaenda anaanza kutafutiwa yeye. Kwa hiyo lazima iwe sehemu nzuri zaidi, kwa sababu anatafutiwa, analishwa kule. Kule haumii tena yeye kule ana relax, anaenda tu sehemu ya kazi, mpunga unaingia kama hivyo. Sasa hivi anatembelea makalio. Kwa hiyo jambo zuri.
Tukija upande wa taarabu, kuna nini kinaendelea kwenye bendi yako ya Wakali Wao na Toti Plus?
Wakali Wao kama kawaida, mwezi unaokuja tunategemea kutoa nyimbo mbili ama tatu mpya, akiwemo na Mama Sabaha Salum. Na kwa upande wa Toti, hii ni bendi yetu ya chama, inaendelea kufanya kazi vizuri, na hivi tuko mbioni kwenda katika kampeni huko Mbarali Mbeya. Lakini vile vile tuna jambo kubwa hapa karibuni, Jumamosi tarehe 26 tuna tamasha kubwa ambalo litafanyika hapo viwanja vya Posta Kijitonyama.
Kutanisha bendi takriban 15 katika jukwaa moja ambalo tunashirikiana na Times FM. Ni usiku wa misosi, lakini pia vile vile ni usiku wa taarabu. Kwa hiyo wadau wakaribie sana zaidi ya sana, waje wawaone wale wakongwe wa taarabu. Watu wengine unajua hawajaimbaga muda mrefu. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwepo na ma legend wale wa kitambo, wa sasa hivi na wale ambao tunategemea wawe mastaa wetu wa baadaye.
Wakali Wao itakuwepo
Kama kawaida. Sasa mimi mratibu kabisa wa tamasha na kosaje wakali wao kuwepo.
na ndani ya katika kipindi chote cha tangu Wakali Wao kuanzishwa mpaka sasa imekufikisha wapi?
Na kwanza nakaa kwangu. Yani katika hatua ambayo namshukuru Mungu sasa hivi silipi kodi. Nakaa Ikulu sasa hivi. Tafuta siku njoo nyumbani pale uje hata at least uonyeshe mfano wanamuziki tunatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Maisha ya kupanga, maisha ya pombe sio maisha. Wekeza kidogo, lakini hakikisha unaacha maisha mazuri kwa kizazi ambacho umekitoa na kinaendelea kuishi.
Nimeshuhudia mazoezi ukiwa na Toti Taarabu ya nyimbo ya Zumbukuku, ni kwamba mna remix ama ni nini?
Ya ile inatakiwa irekodiwe upya, kuiremix na kuipiga kisasa zaidi kama ilivyofanyika Mahasidi ya Sabah Salmu. Unajua Mahasidi ni nyimbo ya zamani, lakini imerekodiwa upya, imewekwa vionjo, imehit. Kwa hiyo hata hii ni nyimbo kubwa Zumbukuku. Kwa hiyo vitu ambavyo tunaendelea kuviweka vitakuwa, nadhani vitaweka picha nyingine kabisa katika hiyo nyimbo na kuifanya kuwa bora zaidi.
Umekuwa ukishiriki kupiga vyombo vyote vya muziki wa dansi vyote mpaka ufundi mitambo, hii inakupa faida gani?
Ni kuongeza tu kipaji. Hamna kingine hapo.
Kuna faida nyingine zaidi unaoipata kutokana na hilo?
Faida kwamba mimi fundi akiniringia, kwa sababu mimi mwenyewe tayari nina uwezo kufanya hivyo, basi naingia mzigoni mwenyewe. Lakini faida na uwezo sasa, mpigaji amezingua, kama chombo hichi hayupo, basi na cover mwenyewe. Kwa hiyo hivyo mimi anisumbui, mtu anaitwa mwanamuziki anisumbui.
Huko nyuma kwenye historia yako uliwahi umetokea kwenye kanisa, kwenye kwaya kanisani na ulishawahi kudiriki hata kutaka kubadili dini. Wazo hilo bado unalo?
Unajua dini ni imani na pesa unajua ndio inambadilisha mtu. Kwa hiyo kama maamuzi aliyofanya Papii kukiacha chake kwenda kufanya cha mwenzake, kwa hiyo hata mimi kama linatokea fungu la kutaka kunifanya niwe hivyo, basi naweza kuthubutu, lakini ndani ya moyo tayari ninakuwa nina imani yangu ambayo naiamini, kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa hiyo mtu akija na hela hapa kwamba toka dini yako ingia dini nyingine, unakwenda.
Ya, kwa sababu pesa ipo nafanya hivyo, lakini sasa si bado inabaki ni siri yangu, kwa sababu mimi naweza nikaja kwenye kanisa lako sawa, lakini nikifika nyumbani mimi naweka msala wangu, namuomba Mungu kama kawaida.
Neno la mwisho ambalo labda mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV anataka kutoka kwako kuhusiana na muziki.
Mimi niwape warning tu na angalizo ama wazo wamiliki wa mabendi. Wamekuwa wanawapa kipaumbele sana waimbaji, lakini wajue kwamba sisi wapiga vyombo ndo kiini na ndo injini ya mziki. Sasa usimnunue mwanamuziki kwa gharama kubwa ukampa pesa nyingi, alafu mpiga chombo unamchukua kwa pesa kidogo, tena isitoshe hata pesa ya kupanga usimpe, kwa kuwa unamwona hana faida. Lakini tambua, yani sisi wapiga vyombo ndo wanamuziki, waimbaji wao ni waimba muziki. Thaminini sana wapiga vyombo. Hilo ndo angalizo langu, na hichi ndo kikubwa. Nimeshakipost hichi kitu hata kwenye group fulani, nimeandika waraka mrefu kidogo, ukipita mle kwa Said Mdoe utakuta waraka wangu.
Bwana, asante sana.
Shukrani.